Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, muda wako umefika wa wewe kujichukulia utukufu. Tunaomba ukapate kwenda kuanza na sisi, na pia Baba, neno lako likaingie ndani yetu, likafanyike mbegu, likazae na kukua. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Andika the return of a prodigal son, kurudi kwa mwana mpotevu. Tumekuwa na series hii ya huyu mtoto, tumesoma sana, si ndio? Wiki iliyopita tulikuwa tumejifunza nini? Na? Watu ndio wanafungua madaftari. Ilikuwa ni kuteka malango, vya kuteka malango ya adui. Na tumedili pia, hii story imeendelea sana. Lakini hadi mwisho utanielewa kitu gani ninachokimaanisha. Tunaposema kurudi kwa mwana mpotevu, usimuone yule mwana mpotevu kwenye Biblia. Yawezekana na wewe umepotea sehemu bila kujijua kwamba ulikuwa umeshapotea. Na unaporudi kwa baba ama unaporudi nyumbani kwenu, kuna vitu vya msingi sana leo tutaenda kuviangalia, ili unaporudi tena nyumbani uwe yule ambaye ulikuwa kabla ya kutoka. Na ukisoma katika kitabu cha Luka kuanzia mlango wa 15 kuanzia mstari wa 17, Biblia inasema na aliporudi kwenye fahamu zake. Nadhani huo mstari mnisomee.
Luka 15:17. Alipozingatia moyoni mwake alisema.
Alipozingatia moyoni mwake, when he came to his sense, aliporudi kwenye fahamu zake. King James ameandika vizuri, when he came to his sense. Nilifundisha last week. Aliporudi kwenye fahamu zake, maana yake zilikuwa zimekamatwa sehemu. Kuna ulimwengu wa roho, malango yalikuwa yameshikilia fahamu zake kule alipokuwepo. Na walipomaliza kuona kwamba wamefanya uharibifu na mauti imemkaribia kupitia njaa, Biblia inasema walipohakikisha wamemaliza, wakaachia fahamu zake. Lango lake la fahamu likafanya nini? Likaachiliwa. Ndio maana anasema alipozingatia. Sehemu nyingine anasema fahamu zake zilipomrudia, akasema kuna watumishi nyumbani kwa baba yangu ambao wanafanya kazi lakini hawaishi kama mimi. Nyumbani kwa baba yangu kuna watu wanaitwa watumishi, lakini hawali pamoja na nguruwe, hawalali pamoja na nguruwe, hawaishi maisha ambayo mimi ninaishi hapa. Ni bora nirudi kwa baba yangu nikawe mtumwa kwa baba yangu. Shika hiyo point. Alipozingatia, alipokuwa anarudi nyumbani, hakutaka kurudi nyumbani kama mtoto. Alikuwa anataka kurudi nyumbani kwa baba yake kama mtumwa, kwa sababu mazingira ya baba yake, namna anavyowajali watumwa, ni bora kuliko yeye kuwa mtumwa nchi zingine. Unachokitafuta nje kinawezekana kiko hapo hapo, lakini ni kwa sababu tu macho yako hayajafunguka. Vingi unavyotamani kuvifanya ama kwenda kuvitafuta tayari Mungu ameshakupa, lakini ni ufahamu wako kuviona ama macho yako kufunguka. Na leo ninakuombea macho yako yakafunguke. Usivitafute mbali, ukavione vilivyopo karibu na wewe. Unajua watu wanaendaga kutafutaga utajiri Ulaya, wakati hapa Tanzania kuna utajiri mpaka unaogopa. Watu wanadhaniaga maisha ni nje, lakini maisha ni hapo ulipo kuna maisha. Mungu hajafanya kosa kukuweka Dodoma. Mungu hajafanya kosa kukuweka Tanzania. Mungu hajafanya kosa wewe uzaliwe hapa uitwe Msukuma.
Uitwe mgogo. Kuna sababu Mungu kukuweka. Hivi ashumu Yesu angezaliwa Tandale, ingekuwaje? Kuna sababu kwa nini uko hapo. Usifanye haraka kutoka, kwa sababu neema ya Mungu iko kubwa sana kukuwezesha kuvipata unavyotaka kuvipata. Swala ni kaa katika mapenzi ya Mungu, kaa katika wakati wa Mungu, mtegemee Mungu. Atakusurprise kwa namna ambayo hujawahi kuwa surprised. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake alirudi. Akasemaje?
Alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Kuna watumishi wangapi? Tunamzungumzia mtoto ambaye baba yake hana mtumishi mmoja, ana watumishi wengi mpaka Biblia imeshindwa kucount. Kuna watumishi wangapi nyumbani kwa baba yake? Yaani kuna watumishi mpaka mtoto anasema nina watumishi wengi kwa baba yangu, alafu mimi sifanani hata na mtumishi mmoja ambaye yuko nyumbani kwa baba yangu. Kuna watumishi wanaweza kunitumikia, walikuwa wananitumikia. Baba ana watumishi wengi sana. Nini kimefanyika kwa huyu mtoto mpaka nafasi ya mtoto imeondolewa? Amekuwa mtumwa. Yes, ana DNA ya baba yake. Ana DNA ya baba yake ni tajiri. Ana DNA ya baba yake ni mfalme, lakini mtoto haishi maisha ya kifalme. Kuna kitu kimefanyika. Ndio maana mimi nasema ninazichukia nguvu za giza kuliko mfano wowote. Nguvu za giza zinaweza zikakubadilishia namna ya status yako mpaka ukachukia. Huyu mtoto nyumbani kwao kuna kila kitu. Nyumbani kwao sio tu watumishi wa baba yake wanaishi kama wafalme. And yet mtoto wa mfalme ni mtumwa, anaishi na nguruwe. I pray in the mighty name of Jesus. Mtoto yoyote ambaye ni mtoto wa Mungu asiishi kitumwa katika huu mkoa wa Dodoma.
Amen.
Yeyote anayejua yeye ni mwana wa Mungu, sio Mkristo. Mwenye DNA ya Yesu alikufa msalabani kwa sababu yako. Mwenye DNA ya Yesu, damu ya Yesu iliyoingia ndani yako, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mwana wa mfalme. Usiishi kitumwa katika huu mkoa. I refuse it in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hatutakaa katika magereza yao. Hatutakaa katika utumwa wao. Tutarudi kwa baba yetu. Kwa sababu tunajua kuna vitu baba anavyo, na nikikaa karibu na baba automatically mimi nitakuwa kama baba. Kama baba alivyo ndivyo unavyotakiwa wewe kuwa. Kuna sema nyumbani kwa baba yangu ninakwenda kuangalia nini?
Makao.
Makao. Anasema ili mimi nilipo nanyi muwepo. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi.
Amen.
Nyumbani kwa baba yangu kuna vitu vingi. Return, turudi. Tunamaliza ibada ya leo. Nataka nikwambie, ukitoka katika ule mlango hautakuwa mwana mpotevu, utakuwa mwana uliyerudi kwa baba yako.
Oh, yes. Amen. Amen.
Biblia inasema alipozingatia akarudi kwa baba yake. Huyu jamaa kuna asubuhi tu ilifika, alipoamka pap, akawaona nguruwe, ghafla akawachukia nani? Nguruwe. Akaliona banda, ghafla akalichukia nini? Banda. Akamuona bosi wake, akamwambia siutaki na mshahara wako, baki na mshahara wako. Aliinuka, hakuangalia anachokiacha, hakuangalia anachokipoteza. Aliangalia tumaini la baba yake ambaye ni mfalme. Akasema nitarudi katika nyumba ya baba yangu ambapo watumwa wanaishi kama wafalme na mimi ni mwana wa Mungu.
This is a spirit leo nataka ingie ndani yako. Uchukie unachokifanya kama mtumwa, uamke useme leo nakiacha, leo narudi nyumbani kwa baba yangu. Leo narudi kwenye makazi ya baba yangu. Uje kuna adui anaweza kukutengenezea aina ya kazi inayoweza kukupa tu kula na kulipa ada ya watoto na kodi basi. Anakusababisha ukae hapo tu. Alafu kuna wana wengine ukiwaangalia wameokoka kama wewe, hawaangalii tu chakula cha leo, hawaangalii riziki ya leo, hawaangalii mkate wa leo, wameshatoka hapo. Kuna sehemu Mungu amewasogeza. Alafu kuna wengine wameambatana tu na hao watu, wanaishi vizuri kuliko wewe unaitwa mwana wa Mungu. Ni kwa sababu kuna sehemu, kuna nchi imekushikilia, kuna spirit zimekushikilia, kuna magereza yamekushikilia. Leo ninapoongea ufahamu wako ukaachiliwe, unyanyuke tu useme hapana, hii sio kazi ambayo inaweza ikanipa kunisababisha kuwa mwana wa Mungu. Sio kazi inaweza kusababisha nikawa mtoto wa mwana wa mfalme. Sikiza, sio rahisi kuacha, inahitaji nguvu kuweza kuacha. I'm telling you, kama hauna nguvu ya Mungu huwezi kukiacha kinachokusababisha uishi. Maganda ya nguruwe sio sehemu yako. Chakula cha nguruwe sio chakula chako. Kupata mlo mmoja kwa siku sio nafasi yako kama mtoto wa Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, wapeni chakula nyinyi. Manake anajua kuna nguvu ya kusababisha mikate jangwani ikatokea. Kuna nguvu ya kusababisha maji jangwani yakatokea. Wapeni chakula ninyi. Petro anasema na kufuata Yesu ninapata nini? Anasema utapata mara mia wapi? Duniani. Means rudi, rudi, rudi. Leo turudi kwenye nyumba ya baba yetu. Kuna vingi ambavyo tunatakiwa kuvipata. Abundance. Vingi visivyokuwa na namna uwezo, namna hauwezi kuvihesabu. Hii roho leo itakuachia tu. Kwa ufahamu ambao tunaenda kuachia, utakuachia tu. Neno la Mungu ni ufunguo. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake akarudi. Follow me, nifuate. Naweka foundation. Alipozingatia moyoni mwake akasema nitarudi kwa nani? Kwa baba yangu. Mstari wa 18 anasema aliporudi,
Mstari wa 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Nitaondoka. Nitaachana na hii company. Nitaachana na aina ya marafiki. Nitaachana na watu ambao tuko nao pamoja, tunakula maganda, tunaishi kwenye mabanda. Unajua naye pia alikuwa na company ya watu waliokuwa wanaishi nao. Kuna company ukiwa nayo inakusababisha ufeel like nyinyi hayo ndio maisha. Inatakiwa unaamka asubuhi unasema ese sipo pamoja na ninyi kuanzia leo. Kuna muda lazima ujikane kuacha vitu ulivyovizoea. Kuna company usipoachana nayo, nataka nikuambie hauwezi kurudi kwa baba yako. Kuna aina ya marafiki usipoamua kuachana nao, utaendelea kuwepo kwenye status hiyo hiyo kila siku. Kuna aina ya mawazo usipoamua kuachana nayo, usipoamua kuacha na kunyanyuka, utazidi kuzunguka hapo hapo. Kuna aina ya mazingira usipoamua kuondoka, hauwezi ukatoboa. Unajua neno la Mungu ni nguvu, lakini inategemea Mungu amekudesignia wapi ili neno liweze kutokea. Sio kila eneo ni la kwako. Sio kila kazi ni ya kwako. Sio kila mwanadamu ni rafiki yako. Kuna muda ni lazima ufanye shauri ya kuachana na baadhi ya watu kwa sababu ya kitu kikubwa ambacho Mungu anakusudia kukifanya kwenye maisha yako. Kuna muda lazima ufanye maamuzi ya kuondoka sehemu uende sehemu nyingine Ili kitu cha kimungu kiweze kutokea kwa ukubwa kule unapoenda. Aliponyanyuka akaondoka. Mstari wa 19 inaendelea, baba yake alipomuona kwa mbali. Ndio? Mstari unaofuata. Baba akamkimbilia mwana. Mtoto akiwa anakuja, baba ndiye alimuona mtoto kabla mtoto hajamuona baba. Ingawa mtoto amepotea, lakini mtoto hakupoteza njia ya kurudi kwao. Ingawa mtoto ameshikiliwa, lakini mtoto alikuwa anaijua hii njia itanifikisha kwa baba yangu. Mtoto amepotea, lakini baba hakupotea. Baba alibaki pale pale ambapo mtoto alimuacha. Anaenda mbali na baba ni mtoto, sio baba. Siku zote Mungu yuko pale pale, ila sisi tunaenda mbali na Mungu. Leo anakuambia rudi. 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 Walipoteza fedha za mtoto, walipoteza mali za mtoto, lakini hawakuipoteza njia ya mtoto kwa baba. Kuna vitu adui anaweza akavichukua kwako, lakini nataka nikwambie kuna kitu adui hawezi kukichukua kwako. Adui anaweza akachukua fedha, adui anaweza akachukua afya, adui anaweza akachukua kila kitu, lakini adui hawezi kuiondoa mbegu ya Mungu ya neno lake ambayo imepandwa kwenye maisha yako. Na ndio maana tukiweza kupanda neno la Mungu kwa watu, hao watu hata wawe wazee, njia ya Mungu haiwezi kuondoka kwenye maisha yao. Na ndio maana Biblia inatuambia tuwalee watoto katika njia itupasayo, iwapasayo, nao hawataiacha mpaka watakapokuwa nini? Wazee. Kuna njia huyu mwana alikuwa anaijua kwa baba. Akasema nikifuata hii njia nitafika kwa baba yangu. Nikifuata hii njia kwa ukamilifu nitafika nyumbani kwa baba yangu. Kuna njia ambayo haijawahi kuondoka kwenye maisha yako, ila wewe umeiacha hiyo njia. Kuna njia ambayo haijawahi kuondoka kwenye maisha yako. Njia iko pale pale, ila wewe uliondoka kwenye hiyo njia. Adui alikuhamisha, lakini bado njia iko pale pale. Baada ya leo ni kukurudisha utembee katika njia ambayo Mungu amekusudia uweze kufika kwa baba yako. Kwa sababu nyumbani kwa baba yako kuna vingi ambavyo vipo kwa ajili yako, vinakusubiria wewe uweze kurudi nyumbani. Biblia inasema alipofika kwa baba yake, baba akambusu. Hebu nisomee mstari wa 20.
Akaondoka, akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Hapo hapo mtoto anarudi kwa baba, anamwambia baba, sistahili hata kuitwa mwana wako, nifanye kama kuwa mtumwa. Baba anamwambia mwana, kosa lako moja liweze kusababisha usiwe mwana wangu. Wewe nikwambie, hata ufanye kosa gani, nafasi yako kwa Mungu haiwezi kuondolewa na mtu yoyote. Sio kama naeleweka. Na ngoja niwaambieni, asikutishe mtumishi yoyote au mtu yoyote akakwambia Mungu amekukataa, Mungu amekulani. Mungu hajawahi kumkataa mtoto wake. Ingawa unaishi, unavuta pumzi, bado nafasi yako kwa Mungu iko pale pale.
Oh yes.
Ngoja nikwambie, hakuna dhambi ambayo utaifanya hapa duniani ni ngeni mbele za Mungu. Sio kama tunajua. Hakuna dhambi utakayoifanya duniani ni ngeni mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiona umekosa, rudi kwa baba yako kwa toba na rehema. Kwa sababu baba anakuhitaji kwa namna ya ajabu sana. Kuna watu tunatishana kwa ushauri yako utakuwa kuni wewe motoni. Wewe hautakuwa kuni. Na ngoja niwaambie, yeyote ambaye yuko chini ya hii madhabahu na ananisikiliza, hautaingia motoni. That is assurance. Utaokoka kwa lazima tu. Yaani utaokoka wewe.
Sitokubali apotee hata mmoja. Sitokubali. Anasema aliwacha wale 99 akamfuata mmoja. Nitahakikisha neno la Mungu linaingia kwako, unampenda Mungu, unaomba rehema na toba ziwe sehemu ya maisha yako, ili tutakapoingia kwenye makazi ya Baba tuweze kuonana kama tulivyokaa. Nikimwangalia hey, Happy upo? Nipo. Neema upo? Nipo. Dennis upo? Nipo. Na wale wengine wanasema, hey, na wewe umeingia? Anambia, na mimi nipo. Wapendwa, fanya vyote lakini tusikose kuingia katika ufalme wa Mungu. Sio kama naeleweka. Fanya unavyoweza kufanya. Hakikisha kabla hujalala mwambie Mungu nisamehe kwa yote niliyoyatenda. Na ukiamka asubuhi mwambie Mungu niongoze katika njia ninayoiendea. Adui asifanye namna yoyote Mungu nikakusahau wewe. Ukiona umefanya kosa sasa hivi, rudi tubu. Mwambie Baba nisamehe, naomba rehema, damu yako inisafishe. Nisafishe Baba, nianze upya na wewe tena. Hakikisha neno la msamaha lisitoke katika mdomo wako, kwa sababu hatujui siku wala saa tutakapoitwa. Si kama naeleweka. Nasema hivi, tukose vyote lakini tusikose ufalme wa nani? Wa Mungu. Itakuwa haina maana. Mtoto aliporudi kwa baba, tunaanza. Mtoto aliporudi kwa baba, mtoto alitaka kuingia nyumbani kwa baba. Baba ampe nafasi mtoto awe mtumwa. Lakini baba akamwambia, kitu unachokuja nacho hakitaweza kufanya kazi kwa mtoto wangu. Ingawa umekuja na sifa na maombi ya kusema nisikufanye kuwa kama mtoto wangu, nikufanye kuwa kama mtumwa, lakini hakitawezekana iko kitu. Kwa sababu nafasi yako hakuna aliyeichukua mbali na makosa uliyotenda. Ndio wanasema hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi ya mwana mbele ya baba. Never. Hata utende kosa kiasi gani. Wakati mtoto anakuja, baba amemkumbatia, hawajaingia ndani ya nyumba. Baba alimuona kwa mbali, baba ndiye aliyemfuata mtoto kumpokea. Baba alipomkumbatia mtoto akambusu. Mtoto akaelezea maneno ambayo mtoto ameelezea. Kuna vitu vitatu baba alivifanya ambavyo ndio nataka tuangalie. Baba akamuita mmoja wa watumishi wake, akasema, kaniletee vazi lililo bora umveshe, na pete kidoleni umveshe, na viatu. Kwa hiyo huyu mtoto wako nje, baba amemkumbatia. Baba kabla hajamkaribisha ndani, baba kuna vitu anavibadilisha kwa mtoto kwanza kabla hajaingia ndani. Anavibadilisha vitu vitatu. Anabadilisha vazi la mtoto, anamwekea na pete kidoleni, anamvesha na nini? Viatu mguuni. Kabla hajaingia ndani, kuna vitu baba anatengeneza kwanza kwa mtoto aliyepotea. Sasa tutakaa na leo sitaki kudili na vitu vingi, tuanze kudili na vazi. Wiki ijayo tutadili na pete, alafu ile wiki nyingine tutadili na nini? Na viatu. Kwa nini huyu mzazi anamkaribisha mtoto? Hajamleta ndani. Kabla hajaingia wapi? Ndani. Kuna kitu anakifanya nje ili akiingia ndani aingie kama baba alivyo na sio kama mtumwa alivyo. Sikiza. Baba anajua nisipobadilisha status ya mtoto akiwa nje, akiingia ndani jinsi alivyo, kuna vitu vinakataa kwenye maisha yake. Nisipolibadilisha vazi lake akaingia na mavazi ya kitumwa, ingawa ni mtoto, bado mentality ya utumwa itaingia ndani ya nyumba. Nisipoingia naye agano la kumwambia ninavua pete, ninavua agano ulotoka nalo, ninakuvesha agano jipya, akiingia ndani kuna vitu vitamkataa mtoto, ingawa ni mtoto wangu. Nisipobadilisha viatu, nisipoweka utayari mwingine tena, Nisipombadilisha namna ya kutembea, nisipombadilisha namna ya kufanya kazi, nisipombadilisha namna ya kukimbia, akiingia ndani huyu mtoto atakuwa mtumwa kama watumwa wengine, kwa sababu amekuja na mentality ya kitumwa, wakati yeye sio katika nafasi ya utumwa, yeye ni katika nafasi ya mwana. Something must be done before you get in. Hey. Kuna kitu lazima kitokee. Kuna kitu lazima nibadilishe. Baba, sikiza, Yesu alikuwa anaongea lugha ya kiroho ambayo wengi tulikuwa hatuioni. Hey. Biblia haiandiki andiki tu vitu, kuna kitu kinamaanishwa. Anaposema tubadilishe vazi, anaposema tumveshe pete, anaposema tumveshe viatu, alafu ndipo baba anamchukua anaingia naye wapi? Ndani. Hey. Kuna territory tusipokuvesha vazi la mamlaka, territory na kutema. Kuna ofisi tusipokuvesha vazi la heshima, utaajiriwa kwenye hiyo ofisi, lakini ofisi itakukataa. Hey, kuna vazi nisipokuvesha leo, ingawa unaitwa mkurugenzi, lakini nafasi ya ukurugenzi itakutema. Swala sio nyumbani kwa baba, swala sio kitu ambacho tayari unacho. Swala una vazi la kuendana na wewe kabla hujakakalia iko kiti. Una vazi ambalo linaendana wewe kabla hujaingia kwenye hiyo biashara. Baba anasema, mwanangu, ni kweli umekuja, lakini kuna kitu hawa jamaa wamekifanya kwenye maisha yako. Mwanangu uliyetoka nyumbani sio mwanangu unayekuja. Ulitoka ukiwa mwana wa mfalme, lakini unarudi kama mtumwa. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho wamekuchezea. Kitu cha kwanza, walikuondolea vazi. Walikuondolea vazi. Tunaanza kurudi kwa mwana, weka kwenye mabano vazi. Sikiza, vazi kwenye ulimwengu wa roho inasimama na vitu vifuatavyo. Vazi ni utambulisho. Vazi ni utambulisho mwilini na rohoni. Akisimama polisi, tutamjua ni polisi, ni kwa sababu tu ya nini? Ya vazi. Akisimama askofu, hata hajasema mimi ni askofu, aina la vazi atakalolionyesha litamuonyesha huyu ni nani? Ni askofu. Mtu akiwa mchezaji mpira akija hapa, namna ambavyo akitokea mavazi yake utajua kabisa huyu ni nani? Mcheza mpira. Vazi linabeba utambulisho katika ulimwengu wa roho. Kitu cha pili, vazi ni mamlaka. Vazi ni mamlaka. Tunaposema mamlaka, nguvu, uwepo. Hakimu akitokea amevaa lile vazi lake, unajua kabisa hapa kesi inaenda kuamuliwa. Majaji Majaji wakivaa lile joo na lile kofia, kuna mavazi yanobeba nini? Mamlaka. Sikiliza, wewe sasa hivi nenda pale kwenye nini, traffic light, fanya hivi, kama magari yatafanya nini? Yatasimama. Na ni traffic, inawezekana hujavaa vazi. Wewe nenda kanyoshe nini? Afu ita magari. Kwanza inawezekana wakaja wakuchapa kibao, watakuona. Lakini the moment umevaa zile nguo nyeupe, ukifanya hivi, gari zinafanya nini? Zinasimama. Nini kinachokusababisha waweze kuheshimu? Wakiliona vazi hawalioni vazi, wanaona mamlaka ya kipolisi ndani yako. Wanaona mamlaka ya rais iliyokamishiwa kwako. Kwa sababu vazi linakupa utambulisho na mamlaka mbele za watu. Hivi vitu viandike vizuri. Vazi linakupa ulinzi katika ulimwengu wa roho. Tutaona vyote. Vazi linakupa kibali. Huyu mtoto wakati anaingia anarudi kwa baba yake, kuna kitu baba alikiona.
Akamwona mwanangu kuna mamlaka aliyokuwa nayo hana tena. Kuna nguvu aliyokuwa nayo hana tena. Kuna nafasi aliyokuwa nayo hana tena. Maana yake alipoenda katika nchi za watu, kitu walichokifanya walimbadilishia mavazi. Walimbadilishia vazi. Vazi la kifalme kutoka kwao wakaliondoa, wakamvisha vazi la nini? La kitumwa. Vazi la nafasi aliyokuwa nayo kama mtoto wa baba likaondolewa, wakamveshia nafasi ya kuwa mtumwa. Utambulisho alioingia nao wakauondoa. Kuna kitu cha kiroho walikifanya kwake. Kwa hiyo mtoto anarudi kwa baba, ingawa ni mtoto wa mwana, lakini kuna vazi katika ulimwengu wa roho wameshampachika. Wanajua nenda popote utakapoenda, kwa sababu una hili vazi, hakuna sehemu utaenda utafanikiwa. Hata ukirudi kwenu bado utakuwa mtumwa, kwa sababu tumekuvesha vazi la nini? La kitumwa ndani yako. Sikiza, haikuwa nguvu ya mwana kubadilisha vazi, ilikuwa nguvu ya baba kumbadilisha mtoto vazi. Baba yeyote ana mamlaka ya kumbadilishia mtoto wake vazi katika ulimwengu wa roho. Mtoto alipokuja, baba alipomuona, alijua kabisa mtoto wangu sio huyu aliyekuwepo. Mtoto wangu hajawahi kuwa mtumwa. Mtoto wangu alikuwa bright. Ngoja nikwambie, kabla mtoto hajaondoka, mtoto wa huyu ndiye alimwambia baba, nipe mali, nipe sehemu ya mali yangu. He was so much bright. Akasema, baba, ninahitaji kwenda kuinvest kabla hujafa baba, tuanze kupata mali pamoja, tuanze kufaidika pamoja, tuanze kufanya biashara pamoja. Baba, hela zako zisikae benki, zilete hizo fedha tukawekeze. He was very smart. Lakini leo anarudi, the smartest guy, anamwambia baba, niwe mtumwa kama watumwa wengine. Baba anasema no, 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 no. This is not my son. Huyu sio mwanangu aliyeondoka. Kuna kitu amekifanya kimebadilisha fahamu wake. Okay, kuna kitu nitakifanya cha kimwili, lakini kitakuwa kinamaanisha kitu rohoni. Akasema nileteni, nileteni. Baba aliposikiliza tu statement ya kwanza ya mtoto, akajua kuna kitu amekifanya kwa mtoto wangu. Kuna sumu ameiweka kwa mtoto wangu. Wamembadilishia nafasi, wamembadilishia utambulisho, wamembadilishia kibali. Huyu mtoto hajioni tena ni mtoto wa mfalme, anajiona ni mtumwa, na anataka kuingiza utumwa kwenye nyumba ya kifalme. No, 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 no. Hautaingia kwenye nyumba yangu kwanza mpaka nibadilishe vazi, nibadilishe akili yako, nibadilishe utambulisho wako, nibadilishe nafasi yako, nibadilishe walichokifanya rohoni. Mwilini unawezekana ukaonekana uko sawa, lakini rohoni kuna vitu wanavifanyaga bila wewe kujua wanavyovifanya. Inawezekana ukawa unaingia kwenye nyumba ya Bwana hapa Dodoma, reality, lakini nikikuangalia kwenye ulimwengu wa roho, kuna vazi wamekuvesha ambalo halistahili kwenda nawe katika maisha yako. Kuna vazi wamekuvesha la bibi wakati wewe ni binti. Yeyote anayekuona anakuona ni mzee. Mtu anakuja shikamo, afu kuja baadaye kumuuliza, "Hey, una miaka mingapi?" 32. Mbona nimekuzidi miaka 7? Kumbe kuna vazi la ubibi umeveshwa wakati wewe ni nani? Ni binti. Yes, unafanya kazi ya ofisi nzuri. Swala sio ofisi nzuri. Kuna vazi la magonjwa unaweza kukuvesha. Kila fedha unayoipata katika ofisi nzuri hauwezi kuiona faida yake. Yote inaishia kwenye matibabu. Leo kabla tu mwezi wa 6 hujafika popote, ninaenda kulibadilisha hilo vazi katika ulimwengu wa roho. Mtoto wa mfalme ukawe na status ya kifalme, ukawe na status ya baba. Kama alivyo baba uwe mtoto pia. Vazi lolote ambalo wamekuvesha katika ibada hii leo tunaenda kuliacha mahali hapa. Haiwezekani.
Haiwezekani tuwepo nyumbani kwa baba alafu uko ndani lakini una vazi la Wakaldayo, una vazi la Wamoabu, una vazi ambalo halistahili nyumbani kwa baba. Mwambie mwenzako, we are going to change the status. Tunalibadilisha vazi lako. Sikiza, ngoja nikuonyeshe umuhimu wa vazi. Wakati Mungu anataka kumchukua Haruni, Hesabu 22. Hesabu 22, 20 ngapi? Tafutie. Wakati Mungu anataka kumchukua Haruni, Mungu anamwambia Musa hivi.
Hesabu 20:26. Umvue Haruni mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanaye mavazi hayo. Kisha Haruni atakusanywa na watu wake, naye atakufa huko.
Sikiza, Mungu hataki kumchukua Haruni kwanza. Yaani Mungu anatamani kumuondoa Haruni duniani, lakini vazi alilolivaa Haruni linamzuia Mungu asiweze kumchukua. Mungu anamwambia Musa, hebu ongea na Haruni atakavyoweza kukubali. Vua nini? Ukilivua tu hilo vazi, kuna ulinzi unaondoka, kuna mauti inaingia. Vazi lilovaa Haruni, Mungu ndiye alimwambia Musa, tengeneza vazi la aina fulani, material fulani, kamveshe Haruni. Kumbe alikuwa vazi tu, lilikuwa ni ulinzi kwa Haruni. Haruni asingekufa maisha yake yote. Yeyote anajaribu kumpigana na Haruni akiwa na lile vazi hawezi kufanikiwa. Yeyote anayemtafuta Haruni akiwa na lile vazi, hata Musa mwenyewe hawezi kumfanya Haruni chochote. Kinachomlinda Haruni ni vazi, sio kingine. Mungu anamwambia hivi, ninatamani kumchukua Haruni aje huku mbinguni, aondoke duniani, afe. Ameshamaliza kusudi. Lakini kila nikienda kutaka kuenda kumgusa Haruni, ninalikuta kuna vazi nililomtengenezea Haruni linanisababisha hata mimi Mungu nisiwe na mamlaka ya kumgusa Haruni. Can you imagine? Kama Mungu mwenyewe anashindwa kufanya chochote kwa sababu ya vazi ambalo amemvesha, nini kuhusu mapepo na nguvu za giza? Means kuna mavazi unaweza ukatengenezewa, ikawa ni access door ya magonjwa kukupiga kwenye maisha yako, ya vitu kuharibika kwenye maisha yako. Ni kwa sababu kuna mlango, kuna aina ya vazi tu umeveshwa. Sizungumzii mavazi haya mwilini, nazungumzia vazi la rohoni lisiloonekana kwa macho ya damu na nyama. Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Haruni, toa hilo vazi, alafu kamveshe Eleazari mtoto wake. Means achukue nafasi. Eleazari kwa kuveshwa tu vazi, automatically haina haja kumtambulisha. Utambulisho kwamba yeye ni kuhani mkuu unatokea kwenye maisha yake. Na the moment Haruni amenyang'anywa vazi, automatically mauti imeingia kwake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila vazi la mauti ambalo umeveshwa, kila vazi la magonjwa ambalo limekuwa kwenye maisha yako, vazi ambalo sio la kwako, vazi lilofungua mlango wa nguvu za giza kuwa na access na wewe, kuleta magonjwa ambayo wanayaleta kwenye ulimwengu wa roho, kuanzia sasa hivi ninalivua hilo vazi. Hilo vazi ninalivua, linanisikia. Vazi linalokaribisha mauti kwenye maisha yako, vazi linalokaribisha ukiwa kwenye maisha yako, vazi linalokaribisha maadui kwenye maisha yako. Nikisimama hapa kama kuhani wa hii madhabahu, mavazi yananisikia, mavazi ya aibu yananisikia, mavazi ya tabia yananisikia. Ninalivua katika ulimwengu wa roho, ninayavua hayo mavazi kwenye ulimwengu wa roho, na ninawanyang'anya hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho. Ninakuvesha vazi lingine jipya, vazi la utukufu, vazi utakalotembea nalo, vazi litakalokutambulisha.
Kwa Israeli wote. Vazi litakalokutambulisha Dodoma. Ninakuvesha hili vazi kama ambavyo Eleazari aliveshwa, na aliposimama katika mkutano wakatambua kwamba amechukua nafasi ya Haruni baba yake. Na mimi katika ulimwengu wa roho ninakuvesha vazi ambalo litakutambulisha katika hiyo ofisi, litakutambulisha katika hiyo kampuni, litakutambulisha katika hiyo nafasi. Haijalishi umekuwa mdogo kiasi gani, haijalishi umekuwa wa kawaida kiasi gani, ninakuvesha vazi la utukufu ndani yako. Ninakuvesha vazi la kibali ndani yako. Ninakuvesha vazi la kusogea ndani yako. Unapotoka mahali hapo, unapoingia katika hiyo ofisi, ukawe na vazi ambalo ofisi italikubali. In the mighty name of Jesus Christ. Haruni akamwambia Musa, why are you doing this? Unadhani ilikuwa ni rahisi? Sikose Haruni alipambana. Hauwezi ukanivua. Hauwezi ukanivua ili vazi. Hauwezi ukanivua ili vazi. Lakini Musa anamwambia lazima nilivue ile vazi. Kuna mavazi tunatumia nguvu kuyaondoa kwa sababu yamekaa kwenye maisha yetu kwa muda mrefu. Lazima tutumie nguvu, mamlaka ya kiroho kuliondoa hilo vazi. Kuna vazi limekaa kwenye akili yako inasema, mama, haiwezekani wewe ukawa tajiri kwenye hii familia. Haiwezekani ukawa wa kwanza. Tunaliondoa kwa nguvu. Nalivua hilo vazi kwa nguvu na kunyang'anya hilo vazi kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Aidha unapenda au hujapenda, lakini kwa sababu uko chini ya territory, nguvu za giza, achia hilo vazi, toa, na nakuvesha vazi jipya. Vazi jipya litakalokulinda, litakalotembea na wewe popote utakapoenda, liende na wewe. Sikiza, baba wa yule mwana mpotevu akawaambia watu wake, lileteni vazi lililo bora mukamvishe. Sikiza, baba alitoa neno na nyuma ya neno kulikuwa kuna mamlaka ya watumwa kufanya. Sio kama unanielewa. Baba hakumvesha mtoto maana yake ya kwa muonekano, lakini baba kupitia neno alimvesha mtoto nini? Vazi. Sikiza, tuna mamlaka ya kusema, alafu malaika watasikiliza, wataanza kushusha mavazi yaanze kuja kwenye mwili wako. Nitatamka na malaika watafanya kuliondoa vazi na kukuvesha vazi, kwa sababu ni kauli ya baba yenye mamlaka ya kuwalazimisha watumwa wafanye kwa ajili ya mtoto wake. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nafasi ya kikuhani ambayo ninayo, ninawaagiza malaika right now. Ninawaagiza malaika sasa hivi katika ulimwengu wa roho, vua hayo mavazi. Vua hayo mavazi. Hey. Vua hayo mavazi malaika. Vua hayo mavazi ya hawa watoto wangu. Vua hayo mavazi waliovishwa wakiwa katika nchi ya ugeni. Vua hayo mavazi waliovishwa ya utasa na ugumba. Vua hayo mavazi ya magonjwa waliovishwa, hawawezi kuvua wenyewe. Kwa neno ninalolisema sasa hivi, hayo mavazi yakaanguke. Hayo mavazi yakaanguke. Hayo mavazi yakaanguke. Hey. Malaika, vua haya mavazi. Vua haya mavazi. Hey. Kila vazi ambalo mtoto ameveshwa katika ibada hii tunalivua katika ulimwengu wa roho. Ninamvesha vazi lililo bora, lililo zuri, vazi la mamlaka katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, the whole process inafanyika wakiwa nje, hawajaingia ndani. Unatakiwa ukiingia ndani uwe tayari na mamlaka, uwe tayari na nguvu. Ngoja nikwambie, Kuna muda mama alikuwa anatokwa na damu, akamkaribia Yesu. Akasema hivi, nataka nikuonyeshe vazi ni nguvu. Akasema kama huyu ni mwana wa Daudi, ninajua nikigusa vazi lake, vazi lake linatoa nini? Uponyaji. Vazi lake lina nguvu tofauti na mavazi mengine.
Luka 9:21. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Alisema moyoni mwake. Si kama unaelewa kinachoongelewa. Kumbe vazi lina uwezo wa kutoa nini? Nguvu. Nguvu. Mwanangu Jennifer, ukiwa na hili vazi ukiondoka leo mahali hapa, automatically ukigusa sehemu yote unaenda, nguvu za giza ambazo ziko mahali pale zitaanza kujua kuna mtu mwenye vazi jipya ameingia katika hii mamlaka. Zenyewe zitaanza kupata shida kwa sababu zitakuwa zinajua kabisa aliyeingia mahali hapa ana vazi lenye nguvu. Huyu mama hakwenda kwenye vazi la Petro kwa sababu Petro ingawa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini vazi lake halina nguvu ya kukausha nini? Damu. Swala sio kwa Mkristo, swala aina gani ya vazi unalo linaloweza kutoa nguvu ndani yako. Na Biblia inasema baada ya hapo Yesu akaenda kwenye vijiji vingine, wakawa hawahitaji mkono wa Yesu, walikuwa wanahitaji kushika nini? Vazi lake tu. Wakishika tu vazi lake wanafanya nini? Wanapona. Means kuna nguvu. Baba anapomwambia mwanae huingii ndani, maana anajua kuna vitu kwa sababu ya vazi jipya nitakalomvisha mwanangu. Ndani akiingia ng'ombe wataanza kusubmit kwa mwanangu, kwa sababu hawatamuona amevaa nguo za vilaka vilaka, wataona amevaa vazi la kifalme, wanamtambua. Kuna vitu vinatakiwa vianze kunyenyekea kwenye maisha yako kuanzia mwezi wa 6. Na ndio maana nimesema leo ni Jumapili ya pili. Ndani ya mwezi wa 6 kuna vitu vikikuona vianze kunyenyekea kwa sababu ya vazi jipya ambalo liko ndani yako. Vyenyewe vianze kusubmit. Vyenyewe vianze kushuka. Ni kwa sababu kuna vazi jipya limeveshwa kwenye maisha yako. Yule HR ambaye kila siku barua za warning, kumbe swala sio barua za warning. Vazi ulilokuwa nalo lilikuwa linampa access. Baada ya ibada ya leo, the same HR, the same you adui yako, the same alikuwa anakuchukia, ghafla aanze kukupenda. Nini kinachosababisha abadilike? Vazi ulilovaa siku ya leo, sio wewe utakayeongea. Vazi lako litaanza kuwaongelesha. Nazungumzia vazi ni nguvu iliyopo ndani yako, itaanza kuwasababisha waongee positive about you, sio negative, positive about you. Na wewe unajiuliza ilikuwaje? No, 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 sio sala ilikuwaje? Kuna kitu cha kiroho kinafanyika. Kuna sehemu nyingine kwenye Revelation anaandika, na juu ya vazi yake limeandikwa jina lake na kwenye paji lake. Kumbe mavazi yana majina. Revelation, sikumbuki Revelation ngapi, lakini kwenye Revelation, na juu ya vazi lake limeandikwa majina, limeandikwa jina lake. Kumbe mavazi yana nini? Yana majina. Means inategemea jina ambalo lipo kwenye vazi lako. Magonjwa, wewe huku mwilini huwezi kuliona. Kwenye ulimwengu wa roho akikuangalia una vazi la magonjwa. Kwenye ulimwengu wa roho akikuangalia una vazi la wizi. Kwenye ulimwengu wa roho akikuangalia una vazi la kukataliwa. Kwenye ulimwengu wa roho akikuangalia una vazi la kutukanwa. Yohana anaandika kwenye Revelation, na juu ya vazi lake kuna jina lake, na juu ya paji lake. Means mavazi yana utambulisho wa wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho. Baba anasema mwanangu, hauingii kwenye hii nyumba ukiwa na vazi la utumwa. Lazima niliondoe.
Lazima nilitupe. Lazima nikupe vazi jipya. Leteni vazi jipya nimveshe huyu. Ingawa ni mwanangu, lakini natakiwa nimbadilishe. Ingawa amesali miezi 6 hapa, lakini leo kuna kitu nataka nikibadilishe. Akiondoka leo asiwe yule aliyeingia na vazi lake. Tunabadilisha hayo mavazi katika ulimwengu wa roho. Ngoja nikwambie, Rebeka aliposikia Isaka anataka kumbariki Esau, akamwambia, mwanangu Esau, nenda kanitengenezee chakula. Nenda porini kaniletee mnyama pori unitengenezee chakula, alafu uje nikubariki. Rebeka mama yao aliposikia akakimbia akaenda kwa Yakobo, akamwambia kaniletee wanambuzi wawili nije nitengeneze chakula. Alafu baada hapo alipomaliza akaenda akayachukua mavazi mazuri ya Esau. Umepata mstari?
Mwanzo 27:15. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa.
Sikiza. Kisha Rebeka anajua baba anataka kutoa baraka, lakini anajua no, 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 no. Tunatakiwa tumuibie vazi Esau. Kuna vazi ukilivaa, baba akija kukukumbatia ataisikia harufu ya vazi, ataachilia baraka. Kuna wezi kwenye ulimwengu wa roho, kazi yao ni kuiba mavazi yenye harufu nzuri ya watoto wa Mungu. Kuna watu wanakuangalia, huwezi kujua. Kwenye ulimwengu wa roho kuna aina ya vazi Mungu alishakuvika nalo. Alafu kuna kina Rebeka wao wanasema nenda kwa Salome, iba hilo vazi lake, lala naye, tembea naye, enjoy naye, mnunulie hiki, mpe hiki. Wewe unaona ni sawa, lakini wenzako kwenye ulimwengu wa roho wanaliiba vazi ili zile baraka za Isaka hazitolewi mpaka asikie harufu ya vazi la Esau. Na kuna kina Rebeka wanajua hii michezo, wanamwambia Yakobo, mbali na kukutengenezea chakula, lazima tuibe vazi lake. Huyu ameenda kuwinda, ameacha mavazi yake, hajayaficha mavazi yake. Iba hilo vazi, leta tulivae kwa muda mchache, ili tukaibe baraka zake, tupokee baraka zake, wakati yeye yuko bize. Yuko bize na vitu fulani, yuko bize, halindi vazi lake. Alitakiwa alipoingia tu ajue kabisa kuna Yakobo mdogo wangu, nimeshauza urithi kwa ahadi, nimeuza urithi kwa chakula. Lakini hawa jamaa baba anajua hawawezi. Baba anajua harufu ambayo ipo kwenye mavazi yangu, nifiche mavazi yangu. Sio kila mtu anatakiwa kuyaona mavazi yangu. Sio kila mtu anatakiwa kuwa na access na vazi langu. Nifiche utambulisho wangu, nifiche nguvu zangu. Sio kila mtu ajue ninazipata wapi nguvu zangu za mimi kuweza kukaa katika hii ofisi. Nafanyaje? Kumbe ninafungaga siku 15 kwa mwezi. Ninaamkaga saa 6 usiku kila siku. Sitakiwi kuexpose asili ya nguvu zangu. Kwangu mimi leo ni vazi. The moment wanajua saa 6 usiku na kwaga naomba kila siku, wataanza kunipa activities saa 6 usiku nisiweze kufanya nini? Nisiweze kuomba. Wanaliiba vazi langu. Wanajua ninafunga. Kuna namna wataanza kunitengenezea mazingira wachukue vazi langu. The moment wamekuondoa, nguvu ya kuomba inapungua, nguvu ya commitment inapungua. Vazi linatoka kwa Esau, vazi linaingia kwa nani? Kwa Yakobo. Automatically kibali ulichokuwa nacho unakipoteza, kwa sababu vazi lako umewapa access na mavazi yako. Mama akajua baba ni lazima atakugusa tu. Alafu baba atataka akishashiba atakuita. Mistari inayofuata Biblia inasema Isaka akamuita Yakobo akasema sauti ni ya Yakobo, lakini mavazi na harufu ni ya nani? Ni ya Esau. Sauti sio ya Esau, Lakini mbona ana kila kitu cha nani? Cha Esau. They are very tricky kukubadilishia vazi, kukupa vazi ambalo sio la kwako. Anarudi Esau, hana haja ya kuvaa vazi lake. Ana sauti ya Esau, ana kila kitu cha Esau. Baba anasema kumbe aliyekuja sio Esau, na nimeshatoa nini? Baraka. The same mavazi. Biblia inasema akachukua mavazi mazuri ya Esau akamvisha. Akamvisha Yakobo. Wanajua wanachokifanya katika ulimwengu wa roho, kutempa na watoto wa Mungu kwa kuwapa nafasi ambazo sio za kwao, kwa kuwasababisha wafanye vitu ambavyo vinawaondoa mamlaka iliyopo ndani yao, zinaondoa uwezo uliokuwepo ndani yao, zinaondoa kitu cha kimungu ambacho kiko ndani yao. Unabaki kwenye hiyo ofisi, unabaki kwenye hiyo huduma, lakini huduma haikutambui kwa sababu kuna kitu kimeshafanyika kwako. Umebaki jina, lakini unapotakiwa kuvipata vimeshaondolewa. Utarudi kwa baba, utamwambia baba nibariki, afu baba akikuangalia, mbona hauna vazi la kupokea aina ya baraka nazotakiwa kukubariki? Mbona hauna sifa? Umeshaipoteza. Uliruhusu vipi watu wachukue vazi lako? Esau akaingia akalia. Baba akasema nimeshagawa baraka. Kabla baraka hazijachukuliwa, kabla nafasi haijachukuliwa, ninalificha vazi lako katika ulimwengu wa roho. Asiwepo mtu akuja kuwa na access na vazi lako. Katika podo lake ninalificha vazi lako. Watakapotaka kuwa na access na hilo vazi, wasipate hiyo access. Wasijue asili ya nguvu zako ni nini. Wasijue unazitolea wapi. Wakapate mshangao wa matokeo kwa sababu umeficha vazi lako. Wasijue. Delila akamwambia Samson, tafadhali niambie asili ya nguvu zako. There are so much intelligence to search for the source of your power. Hawa jamaa wana akili kuchunguza asili ya nguvu zako zinatoka wapi. Sikiza, wanaweza wakaja na order na nini na promotion offer nyingi. Wanaweza wakaja na vitu vizuri. Be careful. Usiwaonyeshe asili ya nguvu zako zinatoka wapi. Ficha hilo vazi lako. Tafuta kabati la kiroho, ficha. By the way, sio sifa kuambia watu mimi nafungaga tatu kavu. Una expose vazi lako. Watu wasijue hata kama umefunga. Watu wasijue unaombaga saa 7 usiku. Kwa sababu watakuletea activities tu za kukuondoa kwenye focus na Mungu ili nguvu yako ipungue. Lakini kuna muda unafika. Nikwambie. Kuna muda inafika. Hey, mtoto wa Mungu hawezi kuzuiliwa. Na ngoja nikwambie, kuna mazingira yatatengenezeka. Utajua kabisa leo ama kipindi hiki ni kipindi changu cha kutoka. Kuna aina ya mavazi ukiveshwa unajua kabisa sirudi tena. Kuna aina ya mavazi yakiveshwa kwako unajua kabisa sirudi tena. Kwenye hii hali ili vazi nimelivua. Sikiza, mwana mpotevu alipovishwa lile vazi, hakurudi tena, hakufanya mistake tena. Kuna aina ya mamlaka ikiingia ndani yako, umetoka kwenye hilo gereza. Sikiza, Yusufu Alipoingia gerezani, kuna vazi alikuwa nalo. Alipofika gerezani wakamvua lile vazi, wakamvesha mavazi ya wapi? Ya gerezani. Na Yusufu akakaa gerezani, hatujui ni miaka mingapi, lakini Yusufu alikaa gerezani. Ingawa yuko gerezani na ana mavazi ya kigereza, lakini bado encounter na Mungu alikuwa anaipata. Lakini akiwa wapi? Gerezani. Anawatabiria watu na watu wanapata breakthrough, lakini yeye hapati nini? Breakthrough. Kwa sababu yuko gerezani na vazi alilovikwa haliwezi kumsababishia atoke gerezani. Ana vazi la utumwa, ana vazi la wafungwa. Ingawa huyu jamaa anapata encounter na Mungu, huyu jamaa anapata tafsiri za ndoto, lakini hatoki. Sijui kama unaelewa ninachokifundisha leo. Unaweza ukawa ni mtoto wa Mungu na kila kitu, lakini vazi uliloveshwa linakunyima access ya kusogea, linakusababishia ukae hapo hapo. Bibi yangu ananiambia hivi, ikatokea Farao akaota ndoto. Alipoota ndoto, yule mnyweshaji akakumbuka, akamkumbuka nani? Yusufu. Akamwambia kuna mwana wa Kiebrania tulipokuwa gerezani alitutafsiria ndoto na imetokea. Farao akasema hivi, muiteni, muiteni Yusufu sasa hivi. Muiteni Yusufu aje sasa hivi. Sikiza, Farao hakumwambia Yusufu abadilishe nguo. Farao alikuwa anamhitaji Yusufu jinsi atakavyokwenda. Aidha amevaa kipensi aende hivyo hivyo, amevaa kanzu aende hivyo hivyo. Kwa hiyo Yusufu alitakiwa atoke hivyo hivyo hata kama na mavazi ya gerezani, kwa sababu mfalme haangalii mavazi. Lakini Yusufu kuna kitu alikuwa anakijua kuhusiana na mavazi. Biblia inasema alipoitwa kwenye Mwanzo ngapi hiyo? Mwanzo
Mwanzo 41 14.
41. Mwanzo 41:14, usisomee. Mwanzo 41:14, andika utasoma nyumbani. Biblia inasema Yusufu akanyoa nywele zake, alafu Yusufu akabadili mavazi yake. Hey. Hey, hey. Ah! Huyu jamaa alikuwa anajua kwamba haya mavazi nikienda nayo kwa Farao yatanirudisha gerezani, kwa sababu mavazi haya sio mavazi ya nje. Biblia inasema Yusufu akatoa mavazi yake ya gerezani. Imagine hajapewa uhuru wa kutoka, lakini alikuwa anajua kabisa nywele zitabaki hapa na haya mavazi ya gerezani yatabaki hapa. Ninachukua nguo ambazo zitanipeleka nje, sio nguo za gerezani. Ingawa mimi ni mtumwa, mimi ni mfungwa, ila kwa kubadilisha hili vazi sitorudi tena gerezani. Alipoapia kwa Farao, ndani anaitwa mfungwa, lakini nje hana muonekano wa mfungwa. Wakimwangalia hana nywele kama wafungwa, amenyoa. Wakimwangalia hana mavazi ya kifungwa. Alipokutana na Farao hakwenda kama mfungwa, ingawa ni mfungwa. Alikwenda kama mtu aliyekuwa huru. Alikwenda kama nabii wa Bwana. Alikwenda kama mtumishi wa Bwana. Alikwenda kama mtu ambaye yuko tayari ameshatoka kwenye utumwa, ingawa anaitwa mfungwa, lakini mavazi yaliyo hey. Sikiza, mavazi yanaweza yakasababisha vilivyokuwa havitaki kuwezekanika vikawezekanika kwa lazima. Vazi linaweza likakufungulia mlango ambao mlango ulikuwa umegoma kufungua, ikafungua. Vazi lina uwezo wa kusababisha mtu akabadilisha mind kuhusu wewe. Biblia inasema Farao alipokaa naye anamwangalia, anasema huyu ndio mfungwa yeye, mbona hana mavazi ya kifungwa? Mbona amenyoa nywele? Huyu ni nani? Wakamwambia huyu ndiye Mwebrania ambaye yupo kifungoni. Lakini sikiza nikwambie, ilikuwaje mkuu wa gereza akakubali abadilishe nini? Vazi. Kuna muda tunashikiliwa, alafu tuna muda tunasema hata kama umenishikilia, ninajua kitu kipekee. Kuomba nimeomba, kufunga nimefunga, ngoja nibadilishe gia, nabadilisha vazi. Ingawa bado sijapewa certificate ya kutoka gerezani, sijapewa ruhusa kutoka gerezani, Lakini kuna kitu ninakichochea kwenye ulimwengu wa roho. Hey, Baba, nimevaa vazi la nje, sijavaa vazi la kitumwa, sijavaa vazi la gerezani, sijavaa vazi la mfungwa. Baba, nilipovaa vazi hili sitorudi tena ufungwani, sitorudi tena gerezani. The moment Farao ananisikia mimi ndo toka yangu, sirudi tena huku nyuma. Kuna aina ya vazi Yusufu akalimwaga, akalitema, akasema sitovaa hili vazi tena. Kuna aina ya vazi linakubadilishia status. Sikiza, Yesu alipopanda kwenda kuomba na Yakobo na Petro na Yohana kwenye ule mlima, Biblia inasema hivi, alipoanza tu kuomba mavazi yake yakafanya yakabadilika. Na mavazi yalipobadilika wingu likafunika, alafu akatokea Elia na Musa. Automatically kuna namna hawezi kuongea na kina Musa na Elia kama muonekano wake na vazi lake halijabadilishwa. Hautaingia nyumbani kwangu ukiwa na mavazi ya kitumwa. Baba anamwambia mwanae, yes, ni mwanangu, una status ya kwangu, una DNA ya kwangu, lakini kwa mavazi haya hautaingia. Kuna vitu havitafunguka, kuna vitu hutaweza kuvimiliki, kuna vitu vitakukataa, kwa sababu aina ya vazi ambalo unalo sio la mfalme. Una vazi la nini? La kitumwa. Yusufu alipotoka tu gerezani akakutana na Farao, akamtafsiria ndoto. Alafu Yusufu akamwambia, inatakiwa upate mtu mwenye akili na hekima ili haya niliyoyasema aweze kuyasimamia. Alafu automatically Farao anasema, tupate wapi mtu kama huyu katika Misri? Kuanzia leo hautarudi tena gerezani. Kuanzia leo hautakula ugali na maharage. Kuanzia leo hautalala chini tena. Kuanzia leo hautaenda kukaa na wafungwa. Kuanzia leo gereza ni bye bye. Kuanzia leo ninakubadilishia status yako. Kuanzia leo wewe sio mfungwa tena. Kuanzia leo wewe sio mtumwa tena. Farao anapata wapi nguvu? Vazi linachochea kitu cha kimungu kwa Farao kianze kuongea. Na mimi ninakiachilia hiki kitu ndani yako. Ninakwambia, ninakutabiria, kwa vazi ambalo unaenda kuvaa leo, hautarudi katika hilo gereza tena. Hautarudi kwenye hayo mateso tena. Hautarudi kwenye hiyo shida tena. Hautarudi kwenye hayo madeni tena. Hautarudi kwenye kutukanwa tena. Hautarudi kwenye kulia tena. Hautarudi kwenye hilo gereza tena. Hautarudi kwenye hiyo nyumba tena. Hautarudi kwa hao watu tena. Vazi. Vazi. Sikiza. Nini kingetokea kama Yusufu angekuwa amevaa mavazi ya gerezani? Angeuharibu muujiza wake. Si ndio? Angejiona yeye bado ni wapi? Wa gerezani. Mazingira yasikusababishia ukaamini kwamba wewe umezaliwa kwenye hayo mazingira. Sio kama naeleweka. Badilisha vazi. Farao, sikiza statement ya Farao. Hebu nisomee, nitafutie kuna mstari hapo chini. Farao anaongea. Chini chini kidogo. Farao akasema abadilishiwe mavazi. Farao akampa mavazi yake. Akasema juu yake hakuna Misri yoyote ila mimi Farao. Juu ya nani? Ya Yusufu. Hakutakuwa na mkuu mwingine ila mimi. Sikiza, hakuvaa mavazi ya nafasi ya Farao. Alivaa mavazi ya kutolewa. Alipotolewa kuna vazi lingine. Umepata mstari?
Mwanzo 41 kuanzia 40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri.
Hapo hapo. Okay, Kwa mwana mpotevu kuna pete. Jumapili ijayo tunaingia kwenye pete. Sitaki tuguse pete. Biblia inasema Farao akavua. Hakuhitaji kusema huyu ni mtu baada ya mimi. Vazi alilovikwa nani? Yusufu likampa status ya kuwa mtu wa pili baada ya Farao. Vazi. Na Biblia inasema akapita mijini pote, watu walipokuwa wakimwangalia kwa mbali wanamuona ni mtu mweusi Mwebrania, lakini wakiangalia vazi wanamuona Farao ndani ya Yusufu. Wakimwangalia wanasema huyu si ndo yule aliyebaka? Huyu si ndo yule aliyelala na mke wa Potifa akambaka? Huyu si ndo yule aliyeletewa, alitakiwa kufungwa maisha? Sikiza, Biblia inasema Potifa alikuwa ni akida wa jeshi la Farao, na yeye alikuwa ndani ya lile hekalu, nini, castle la Farao, alikuwa anakaa mule ndani. Sasa hivi Potifa alimnunua Yusufu kwa fedha, alikuwa mtumishi wake. Potifa alimpiga Yusufu baada ya mkewe kumwambia amembaka nani? Mke wake. Leo hii kwa aina ya vazi alilolivaa anapita kwa Potifa. Potifa anamwangalia anasema, hey, bwana mkubwa, hey, uishi milele. Yule yule aliyemfunga, yule yule aliyemfanyia visa, vazi alilovishwa linamwambia uko chini yangu, haustahili kunisogelea. Nina vazi la Farao, nina vazi la kifalme. Ingawa mimi ni Mwebrania, ila nina mamlaka juu yenu. Na kuonyesha nina mamlaka juu yenu, nina vazi na nina pete ya Farao. Nina mamlaka na watu wa Farao wote, kasoro Farao tu, ila hadi watoto wa Farao nina mamlaka nao. Mwebrania nilivishwa vazi la Kimisri na kuwa na mamlaka juu yenu. I prophesy upon your life. Haijalishi uko ofisi gani, ninakuvesha vazi la kifalme. Ninakuvesha vazi la kifalme. Ukatembee nalo ili vazi. Unapotoka kwenye ibada, ujue kuna mamlaka ya kifalme imeingia ndani yako. Kuna status ninakubadilishia right now. Ninaondoa status ya kitumwa. Ninaondoa status ya matukano. Ninaondoa status ya kudharauliwa. Ninaondoa status ya kusemwa vibaya. Ninaondoa status ya kuonekana wa kawaida. Ninaondoa status ya kuitwa majina yote mabaya. Majina ya wizi, majina ya mbakaji, majina yote. Ninabadilisha status yako katika ulimwengu wa roho. Waliokuita vibaya watakuona na kusema nini kimefanyika kwake. Bwana anabadilisha vazi lako sasa hivi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Vazi ulilokaa nalo gerezani muda wake umefika. Vazi ulilotembea nalo miaka yote muda wake umefika. Vazi ambalo lilikuwa linakunyima access kwa wakuu muda wake umefika. Vazi lilokuwa inakunyima access ya kusogea muda wake umefika. Vazi lilokuwa linakunyima wewe usiwe karibu na Mungu muda wake umefika. In the mighty name of Jesus. Ninalichana chana hilo vazi katika ulimwengu wa roho. Ninalichana chana hilo vazi katika ulimwengu wa roho. Mavazi yananisikia. Mavazi yananisikia. Ninayachana chana katika ulimwengu wa roho. Ninayachana chana mavazi ya aibu. Mavazi yanayokurudisha magerezani. Mavazi yanakurudisha magerezani. Mavazi ambayo yanakupa access na wakuu, lakini ukifika vazi linakuambia wewe ni wa gereza hili. Wewe ni wa gereza hili. Mavazi ambayo yanakuruhusu usogee, lakini anakuambia unatakiwa kurudi huku kwetu. Ninakubadilishia katika ulimwengu wa roho. Mavazi ya aibu, Mavazi ya aibu, mavazi ya aibu yanakupa nafasi kwa Farao, lakini anakuambia nyumbani kwenu ni gerezani. Yanakupa nafasi kwa wakuu, lakini unapoteza sifa kwa wakuu. Yanakupa nafasi kwa viongozi, lakini yanakurudisha nyuma ulikotokea. Yanakuruhusu upate, lakini yanakunyang'anya upoteze. Aina hiyo ya mavazi ninayachana chana katika ibada ya leo, ninayachana chana, ninayachana chana. Kila vazi la aibu ambalo umeveshwa ninalichana katika ulimwengu wa roho. Hayakupi nafasi, hayakupi nafasi, hayakupi nafasi, hayakupi nafasi. Ninayachana chana, ninayachana chana, ninayachana chana. Yaondoke, yaondoke. Una utumishi ndani yako, lakini kuna vazi la kiburi ndani yako linakuzuia usisogee. Una kitu kizuri cha kimungu, lakini una vazi la wizi linakunyima access ya nguvu za Mungu. Una kitu kizuri cha kimungu, lakini una addiction, una addiction inakurudisha. Unaona kabisa unasogea, addiction inakurudisha nyuma. Nalichana hilo vazi, nalichana hilo vazi, nalichana hilo vazi, naliondoa, naliondoa, naliondoa. Una vazi la kuitwa mke, lakini wana vazi wamekuvalisha usipate watoto. Wanasema mwache aingie kwenye ndoa, lakini kuna vazi tumeshamvisha, watoto hawapati. Nachana, nachana, nararua hilo vazi, nararua hilo vazi, nararua hilo vazi, nararua hilo vazi. Hautaingia nyumbani kwa baba na vazi la kitumwa. Hautaingia katika nyumba ya baba ukiwa na mavazi ya kitumwa. Kuna vitu vitakukataa, kuna watu watakukataa, ingawa ni mtoto wa Mungu, lakini watumwa watakukataa, watakukataa. Baba, ninakubadilishia vazi sasa hivi. Nikisimama katika hii madhabahu, kila mtoto wangu anayetakiwa kuingia katika nafasi ya baba, ninambadilishia hilo vazi, ninambadilishia hilo vazi. Kila mtoto wa hii madhabahu, kila mtoto wa hii madhabahu anayetakiwa kurithi vya baba, anayetakiwa kupokea vya baba, anayetakiwa kuwa na vya baba, anayetakiwa kuvipata vya baba, lakini vazi linamzuia asiingie ndani. Ninalivua, ninalivua, ninalivua kwenye ulimwengu wa roho, ninalivua kwenye ulimwengu wa roho, ninalivua kwenye ulimwengu wa roho. Nalichana, nalichana, nalichana. Alina nafasi, alina nafasi, alina nafasi, alina nafasi, alina nafasi. Hilo vazi liondoke, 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 liondoke. Yeshua Hamashiach, Lion of Judah, Eguja Chemba. Sikiza. Yes. Sikiza nikwambie. Kaka zake Yusufu, baba yake Yusufu, mzee Yakobo. Yusufu alipozaliwa alikuwa anajua huyu sio mtoto kawaida. Sababu alipozaliwa kuna kitu kikatokea kwa Laban. Akaondoka akarudi kwenye nchi ya baba yake kule Betheli, Kanani. Na Yusufu alivyokuwa tu kijana mdogo, babake anamwambia akamtengenezea koti, a coat of many colors. Biblia ya Kiswahili imetumia tu neno akamvisha nini?
Vazi, coat. Lakini Biblia ya Kiingereza inaelezea a coat of many colors. Unajua maana yake nini? Mungu akikupa macho kufunguka kwenye ulimwengu wa roho kuna rangi. Kuna vitu vina appear. Baba alikuwa analifungua poto lake la kuona. Yaani kwa vazi, alipovishwa vazi, aina ya ndoto alizokuwa anakuja nazo hadi tafsiri zikawa zinawepo. Means anampa uwezo wa kusema aina yoyote ya dream utakayoipata utakuwa na uwezo wa kuinterpret. Baba kumwekea mikono. Baba alimvesha nini? Vazi. Lakini kwenye ulimwengu wa roho halikuwa vazi. Kwenye ulimwengu wa roho baba alikuwa anafungua kitu cha kiroho kwa mtoto. Kuna nguvu ya mamlaka alikuwa anampatia mtoto. Uweza wa kuona wa mtoto uongezeke. Alafu Biblia inasema Yusufu alikuwa analivaa lile koti kila anapoenda. So the moment analivaa lile koti, mlango unafunguka. Dreams zinakuja. Many colors, inawezekana hata rangi ya Tanzania ilikuwepo. Means Yusufu ukimweka popote, poto limeshafunguka kwa sababu ya koti. Hata ukimweka Kigoma, Yusufu ataota ndoto na tatafsiri. Hajawahi kuwepo Kigoma. Ni kwa sababu ya nini? Ya vazi. Vazi linafungua, linaleta access ya vitu vya kiroho kuweza kufanya kazi kwenye maisha yako. Na the moment amevishwa ile koti, vitu vikaanza kufunguka. Ingawa ndugu zake wakalichukua lile koti, lakini koti alikufanya kazi kwa ndugu zao. Kwa sababu halikuwa limemaanishwa liende kwa Yuda wala kwa Ruben wala kwa Simon wala kwa mwingine yoyote mtoto wa nani, wala kwa Naftali. Halikumaanishwa kwao, lilimaanishwa kwa mtoto aliyependwa ambaye ni nani? Ni Yusufu. Sikiza, sio kila vazi ni la fulani, sio kila vazi ni la kwako. Kuna special coat kwa ajili yako, a coat of many color purposely for you. Sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako. Nasikiza kwambie, ufunuo wowote wa neno la Mungu ndio ufunguo kwenye maisha yako. Ili kitu cha kimungu kiweze kutokea, ni lazima kuwe kuna revelation ya neno la Mungu kwako. Na kwa sababu uko mahali hapo, huu ufunuo wa Mungu, a coat of many color iwe juu yako. Uwe na uwezo wa kuona vitu na ukatafsiri sawasawa na mapenzi ya Mungu, sio sawasawa na mapenzi ya wanadamu. Uwe na uwezo wa kuona vitu ambavyo wengine hawavioni. Uwe na access ya ulimwengu wa roho wengine hawana, kwa sababu ndani yako kuna ufunuo wa neno la Mungu kuhusiana na vazi limekuja kwenye maisha yako. Walipolichukua koti akaachana nalo, kwa sababu tayari assignment ya Mungu imeisha. Kuna nguo mbili zingine akaja kuveshwa. Kuna nguo aliyotoka nayo gerezani, kuna nguo aliyopewa na Farao. Yawezekana wamelichukua koti lako. Don't worry, I'm here to give you another coat. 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 Ingawa wamelichukua lile koti lako lililokuwa linakupa access ya sehemu fulani, don't worry, umekutana na kuhani anaitwa Godfrey. I give you another coat. I give you another access. I give you another access. I give you another access. Likakusogeze kwa wakuu. Lisikupe tu access na watu wa nyumbani kwako, likakupe access na viongozi wa nchi, likakupe access wafanyakazi wenzako wakakuheshimu, watu ambao wapo kwenye mtaa wako wakakuheshimu, biashara zikakuheshimu. Biblia inasema Farao alipompa Yusufu lile vazi, lile koti lake, kuanzia mifugo ilimheshimu Farao, ilimheshimu Yusufu. Mahindi yalimheshimu nani? Yusufu. Maaskari walimheshimu nani? Yusufu. Wafanyakazi wa Farao walimheshimu nani? Yusufu. Lakini koti la baba yake hata ndugu zake hawakumheshimu. Lilimpa access ya kiroho, lakini kwa jamii iliyomzunguka haikumpa access.
Not only I give you access to the spiritual matters, but I give you access also to the physical matters. Take this coat. Take this coat. Chukua hili vazi. Chukua hili vazi. Chukua hili vazi. Chukua hili vazi. Vaa hili vazi. Vaa hili vazi. Nenda kule ambapo hujawahi kwenda. Fika sehemu ambayo hujawahi kufika. Nenda kwenye mifugo iongeleshe. Nenda kwenye kilimo kiongeleshe. Nenda kwa hawa wafanyakazi waongeleshe. Nenda kwenye hizo ofisi ziongeleshe. I give you the access. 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 Take this access. Yeah. Take this access. This is not just a coat. This is a spiritual access. Take it. Take it. Take it. Chukua. Nenda nalo. Ukiondoka hapo usijione umevaa shati. Ona una coat of many colors. A coat of many opportunities. A coat of many money. A coat of many miracles. A coat of many friends. A coat of many access. A coat of many, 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 many. Kila mwenye sikio asikie na kila mwenye roho apokee. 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 Kuna vitu ambavyo havijawahi kukutii, ninapoongea vinaanza kukutii. Kuna vitu ulikuwa huna access navyo, kwa sababu ya hii nguvu ya Mungu ndani yako, utaondoka hivyo vitu vitaanza kukutii. Kuna ardhi ilikukataa, ninafungua ili koti ardhi ikakukubali. Ingawa Yusufu sio Misri, ardhi ya Misri ilimkubali Yusufu. Chochote alichopanda alikipata. Sikiliza, baba yake anakuja Yakobo, wanapewa nchi ndani ya nchi ya Misri. Ni kwa sababu nguo aliyovalishwa inampa access. Na mimi natoa access kwa adui zako. Natoa access kwa partners wako. Natoa access kwenye hiyo ofisi. Natoa access kwenye kila sehemu. Ninakupa hiyo access, nenda nayo. Ninakupa hiyo access, nenda nayo. Kwa sababu ya vazi hili jipya, milango, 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 milango ikafunguke. Ikafunguke. Ikakufungulie. Hakuna mlango ambao Yusufu aliingia ulifungwa. Hey, hata aliporudi gerezani hakurudi kama mfungwa, alirudi kama waziri. Sababu ya vazi. Kwa sababu ya vazi. Kwa sababu ya vazi. Kwa sababu ya vazi. Kila mavazi yaliyotengenezwa na nyoka, ngozi za nyoka, kila mavazi yaliyotengenezwa na ngozi za chatu, kila mavazi yaliyotengenezwa na ngozi za vyura, kila vazi lilotengenezwa na ngozi za ulimwengu wa giza, navua hizo ngozi, navua hizo ngozi, navua hizo ngozi, navua hizo ngozi. Mavazi yao, mavazi yao, mavazi yao waliokuvesha, mavazi yao ya aibu, mavazi yao ya kikahaba waliokuvesha, mavazi yao wametengeneza ya kwao wakakuachilia wewe. Ninapoongea kuna watu hayo mavazi yanaondoka. Kuna watu hayo mavazi yanawaachia. Kuna watu hayo mavazi yanawaachia. Ninapoongea hayo mavazi yanawaachia. Ninapoongea hayo mavazi yanawaachia. Hayo mavazi waliotengeneza, waganga wao wameyatengeneza. Kama mimi ninavyoongea na wao waliongea, wakakuvisha hilo vazi, na mimi nalivua hilo vazi, na mimi nalivua hilo vazi. Kila vazi, kila vazi, kila vazi, kila vazi la kwao, kila vazi la miungu yao, kila vazi, kila vazi. Hey. Hey.
Yeshua Hamashiach, Lion of Judah, Akune Chemba, Yeshua Hamashiach, Lion of Judah, Akudechemba. Yeshua Hamashiach, Lion of Judah, Akudechemba.
Ngoja nimalizie kwa kusema kuna muda vazi la kimungu linawatafutaga watoto wa Mungu. Si kama naeleweka? Yaani kuna muda Mungu mwenyewe anataka kukuvesha na wewe hauko tayari wala haujui kwamba huu ni muda wako. Lakini Mungu mazingira hayo hayo anatengeneza wewe wakati wako uweze kusogea. Naongea na mtu mmoja ambaye ananielewa. Sikiza. Kuna muda Mordekai alifanya mazuri sana mbele ya mfalme Ahasuero, Alifanya vitu vingi vizuri sana. Lakini Mordekai hakuonekana. Kuna muda mfalme alitaka kuuawa. Mordekai akakimbia kwa Esther akamwambia, kamwambie mfalme kuna walinzi wake wawili wanataka kumuua. Alafu mfalme akapona. Alafu mfalme akamsahau Mordekai kabisa. Mordekai alikuwepo, yupo kwenye ule ua wa mfalme, anakaa getini. Alimpa access mfalme, lakini mfalme akamsahau. Biblia inasema siku moja mfalme akashindwa kulala, kwenye Esther 6. Siku moja mfalme akashindwa kulala, akapata mawazo mengi sana. Na siku hiyo Hamani, adui wa Israeli, wa Yuda, alikuwa amekusudia kumuua Mordekai. Kwa hiyo alikuwa amekuja kwa mfalme usiku, amekuja na mti ili ikifika asubuhi amuue nani? Mordekai. Hamani amekuja na mti wa kumtundika Mordekai. Kifo cha aibu. Ai, kuna muda Mungu anatengenezaga mazingira kama unadondoka vile, lakini haudondoki ndo kuinuka kwako. Kuna muda Mungu anatuficha yanayoendelea gizani kwa sababu anajua tukijua tutakimbia. Kumbe Mungu hataki tukimbie. Mungu anataka tuingie, alafu katika kuingia hatuzami, tunanyanyuka. Hey. Kuna muda Mungu anaruhusu Hamani aweze kuja na msalaba kukunyonga, na wewe unaona kabisa huu msalaba ni wa kwangu, hiki kifo ni cha kwangu, na ana pete ambayo inaonyesha kwamba ana mamlaka ya kukunyonga, na anapita na kuambia leo ni mwisho wako Mordekai, kaage kwenu, leo ni mwisho wako wa kuanguka, ninakwenda kwa mfalme kumwambia nataka nikunyonge. Na Mordekai umuoni akisumbuka, umuoni akipata shida, anamwamini Bwana aliye Bwana wa majeshi. Utawaona wanakuja na wewe, utawaona wanaliandika jina lako, utawaona wanakusema vibaya, utawaona kama wanakuangusha, lakini nataka nikwambie leo nguvu ya Bwana wa majeshi, hey, itawageukia wao, itawageukia wao, itawageukia wao, itawageukia wao. Yeshua!
Yeshua Hamashiach, Lion of Judah, Akudechemba. Yeshua,
Kaa chini nimalizie, sijamalizia. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini nimalizie. Kaa chini nimalizie. Kaa chini nimalizie. Bibi yangu ananiambia Mordekai akapata access kwa mfalme. No, Haman, adui wa Mordekai, akapata nafasi kwa mfalme. Mordekai hajapata nafasi ya mfalme. Na mfalme ameshindwa kulala usiku kucha. Lakini Mordekai amekaa nje ya mfalme, hakwenda nyumbani kwake. The same night na yeye adui yake anakuja. Kwa hiyo kuna adui Haman, kuna mtoto wa Mungu Mordekai, na kuna mfalme Ahasuero. Ahasuero anapata shida. Akajiuliza, nimfanyiaje mtu wa namna hii? Haman akaingia, mfalme akamuita Haman. Akasema, Haman, ninapata shida. Akamwambia, shida gani? Akasema, kuna mtu alinifanyia uzuri, mtu alimfanyia mfalme uzuri, anatakiwa afanye nini? Esther 6:6 hadi mstari wa 10 tasoma. Mfalme anamuuliza adui wa Mordekai aliyekuja na kitanzi cha kumuua nani? Mordekai. Mtu aliyemfanyia fadhila mfalme anatakiwa apate nini? Haman akasema, ni nani mwingine ambaye aweza kumfurahisha mfalme katika hii nchi kuliko mimi? Sikiza, akajipa nafasi isiyokuwa nafasi yake. Ngoja nikwambie, ndio maana nakwambia Mungu akipigana vita yako usiingilie, kaa kimya. Kwa sababu Mungu anaweza akakuonyesha kama unaenda kufa, kumbe hufi, ndipo unapochomoka. Ndio maana Mungu asemi akiwa anapigana vita ya kwako, anakaa kimya, kwa sababu anajua moyo wako ni mdogo, uta expose mapema. Mfalme anamuuliza Haman, afanywaje mtu aliyenitendea fadhila? Sikiliza. Haman akasema hivi, mtu wa namna hiyo apewe mavazi ya kifalme. Mavazi sio kifalme, mavazi ya mfalme apewe mtu wa namna hiyo, na farasi wa mfalme apewe, alafu ampande, alafu apite katika njia za mji akiwa anaambiwa maneno mazuri na watu wanayasikia. Avae mavazi ya mfalme, apate na nini? Apande na farasi wa nani? Wa mfalme, na apitishwe mji mzima akiwa na yale mavazi. Manake Haman alikuwa anajua haya mavazi nitavishwa mimi, kwa hiyo nitakuwa ni mfalme na nitakuwa na farasi. Kwa hiyo nikipita watu hawanioni kama Haman, watu wataniona kama mfalme Ahasuero. Manake nitachukua nafasi ya mfalme kwa sababu nina pete yake, nina vazi lake, nina farasi wake, mimi ndio nitakuwa mfalme. Mfalme akamwambia Haman, umesema vyema. Akasema, nenda nje, kuna Mordekai, kamveshe hayo mavazi, kampe huyo farasi, kampitishe katika kona zote za mji, mtangaze Mordekai kwamba yeye anakaa nafasi ya mfalme. Na mimi katika ulimwengu wa roho ninawatangazia adui zako, kwa maneno yao wakakupe mavazi yao, kwa maneno yao wakakupe farasi wao, kwa maneno yao wakakupe viwanja vyao, kwa maneno yao wakakupe kitu chao, kwa maneno yao wenyewe adui zako, adui zako, adui zako, adui zako, adui zako, ukawakamata adui zako wenyewe wakajifunge na maneno yao, wenyewe wakajifunge na maneno yao. Sio wewe utakayesema. Adui zako watakupa vitu vyao, watasema hii kazi sio ya kwangu, hii nafasi sio ya kwangu, hiki kiwanja sio cha kwangu. Hey! Wacha waongee, wacha watabiri, wanakutabiria wewe, wanakusemea wewe. Waache, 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 waache. Yeshua, Vazi sasa katika ibada hii ninakuvesha hilo vazi la kifalme, ninakuvesha hilo vazi ambalo liliondolewa, ninakuvesha, ninakuvesha, ninakuvesha vazi la kifalme likawe juu yako. Lakini usitoke na vazi tu, huyo farasi wa kifalme ukampande juu yake. Maana yake spidi ya kimungu ianze kutembea na wewe, vazi likakupe access nyingine, ukatambulike katika barabara zote za Dodoma, ukatambulike katika mitaa yote ya Dodoma, ukatambulike katika nchi ya Tanzania, ukatambulike katika wilaya za Tanzania. Popote utakapopita, vazi la Kikristo, vazi la Baba, vazi la Baba likatambulishe nafasi yako. Hiyo nafasi ni kwa sababu Mungu amekusudia, kwa sababu ya vazi ambalo umeveshwa leo. Kila utakapoingia, heshima ya kimungu iende na wewe. Kila utakapopita, heshima ya kimungu iende na wewe. Ninawavesha watoto, ninawavesha watoto, watoto waliopo chini ya madhabahu hii, watoto waliohudhuria ibada hii, ninawavesha vazi la mamlaka, ninawavesha vazi la heshima, ninawavesha vazi la kibali. Hilo vazi liende na wewe, hilo vazi liende na wewe, hilo vazi likakutambulishe, hilo vazi likakupe nafasi. Baba, asante kwa nguvu ambayo umeiachia, ambayo tunaondoka nayo katika ibada hii, tunaondoka nayo kwa sababu Baba umekusudia tusiwe tu watu wa kawaida, tukaingie nyumbani kwako tukiwa na vazi la heshima, tukaingie nyumbani kwako tukawe na vazi la nafasi, tukaingie nyumbani kwako tukiwa na vazi la utajiri, tukaingie nyumbani kwako tukiwa na vazi la mafanikio, tukaingie na nyumbani kwako tukiwa na vazi la afya. Baba, asante kwa ibada hii na asante kwa huyu farasi. Asante kwa huyu farasi ambaye Baba tunaenda naye, ambaye Baba umetupatia. Baba, asante kwa hii spidi ambayo umeiachia kwenye ibada. Tunasogea, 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 tunasogea katika viwango vingine, tunasogea, tunasogea katika viwango vingine. Baba, asante kwa sababu umetusogeza. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umetupa kitu kipya. Baba, asante kwa sababu umeyavua mavazi yetu na umetuvisha mavazi mapya. Baba, tunapokea hii package. Tunalipokea vazi la Baba na tunalivua vazi la kitumwa. Tumelivaa. Tumelivaa. Tunaondoka na nguvu nyingine. Tunaondoka na ujasiri mwingine. Tunaondoka na nafasi nyingine. Tunapotoka katika haya malango, sisi sio wale tulioingia. Sisi ni viumbe vingine vipya wenye mamlaka na mkoa wa Dodoma, wenye mamlaka na nchi ya Tanzania, wenye mamlaka na vitongoji vya hapa Dodoma. Sisi sio wale, sisi ni wengine. Ardhi ni ya kwetu, mifugo ni ya kwetu, biashara ni za kwetu, bunge ni la kwetu, maofisi ni ya kwetu, chochote cha Dodoma ni cha kwetu, chochote cha Tanzania ni cha kwetu, kwa sababu tuna vazi la kifalme. Baba, asante kwa sababu imekuwa na imefanyika sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen.